Now, the Coalition for Reforms and Democracy party leader Raila Odinga has once again faulted the Jubilee government, terming it as corrupt and dominated by ethnicity. Addressing a public rally at Mushuru, Kajiado County, Raila urged the president to take action against those involved in the National Youth Service saga instead of defending them. While drumming up support for the Okoa Kenya campaign, Odinga noted that the only solution to corruption and ethnicity is through amending the constitution. He also appealed to the youth to apply for identity cards in readiness for the next general elections.
Wameleta mambo ya National Youth Service, lakini tuliambia National Youth Service isiwe kama YK92 ambayo ilitumiwa kwa njia ya fujo tu ya kisiasa. NY imeweka pesa mingi ndani yake, lakini usimamizi ni mbaya ya pesa. Ndio sababu tumesema ifanyiwe ukaguzi. Juzi wengine walishika kama walikuwa wanataka kuiba milioni 800 na kitu, wameshikwa. Alafu sasa tukipiga kelele mfanye ukaguzi, unasema hakuna hatia, hakuna pesa ambayo imepotea. Muulize, unajuaje hakuna pesa imepotea? Nataka mpaka ifanye ukaguzi sawa sawa, sio? Unashika Mama Ngilu. Ngilu vile vile aliandika barua ifanywe uchunguzi. Sasa Ngilu amepelekwa mahakamani. Na wanasema Waiguru aliandika barua ifanywe ukaguzi. Hakuna tofauti kati ya Ngilu na Waiguru.